Napenda nikwambie wewe ni jibu la sala. Katika kanisa moja Marekani Michigan, kanisa moja Marekani Michigan, kuna kijana alikuwa ni daktari akaamua kwenda kufanya kazi Afrika. Lakini alipoenda ilikuwa ni sehemu bado wako nyuma katika maendeleo. Kupata matumizi yake ilibidi aende mwendo mrefu, na alikuwa anaweka kambi kwenye msitu. Kuna vijana wawili walikuwa na matatizo ya kiafya akawasaidia, lakini wakawa wamemstadi kwamba mwisho wa wiki mbili, Jumamosi anaenda kufanya manunuzi na analala kwenye msitu. Kwa hiyo walijua ana pesa, wakamtaimu kwenda kumuua. Haikuwezekana kumuua na kumnyang'anya pesa. Baada ya miaka kijana akamwambia, samahani, naomba nikwambie wewe padri. Akasema, tulipanga kukuvamia na tulipofika pale tukashangaa, tukaona watu 26 wanakulinda. Akasema mimi sina walinzi. Akacheka sana, mimi sina watu walinzi, mimi sina walinzi, mimi sina bodyguard. Hicho kisa akakielezea aliporudi kanisani kwake Michigan. Wakati anakielezea, mtu mmoja akasema taarifa, taarifa, kama bungeni, yani wanamkatiza, akamkatiza, sema taarifa, taarifa. Yeye akasema ehe, nipe taarifa. Akasema hiyo ilikuwa siku gani? Akamtajia siku, akasema aha, nimeshaelewa. Kule kwenu Afrika ulipo, wakati ni usiku, kwetu ni mchana. Nilikuwa naenda kucheza mchezo wa gofu, lakini nikasema tukuombee, tukakukumbuka. Nikakusanya wenzangu 26 ambao walikuwa karibu, nikasema tumuombee huyu, ameenda kufanya kazi nzuri Afrika. Tulikuwa 26, tukaanza kukuombea. Na unaposema tarehe hiyo, huyu aliona walinzi 26, ni sisi tulikuwa tunakuombea. Hichi ni kisa cha kweli ambaye kilitokea katika kanisa la Michigan. Mtu ametoka kule na kuja kufanya kazi Afrika. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Anaweza akakutumia watu, malaika wanaweza wakaja kama watu, na watu wewe hujui. Unapata kitu mtu, kumbe ni kazi ya Mungu. Mambo yanapita, kumbe ni kazi ya Mungu. Anakutumia malaika kwa sala zile ulizoziomba, kwa sala zile ulizoziomba. Naomba leo hii tutaomba sala. Mimi nikwambie, Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi. Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi. Kama ombi la huyu mwizi lilijibiwa, sembuse wewe unayejitahidi. Huyu alikuwa ni mwizi akajibiwa. Wewe unajitahidi na kufahamu, unatenda mazuri, unajitahidi. Mwizi alijibiwa, sembuse wewe. Mwambie jirani yako, mguseguse, mwambie mwizi alijibiwa, mguseguse kidogo, mwizi alijibiwa. Kama Mungu alimjibu mwizi, sembuse wewe. Kama Mungu alimjibu mwizi, sembuse wewe. Uwe jibu linalotembea. Fundisho lingine ambalo tunalipata hapa, Mungu atakupa na yale usiyoyaomba. Mungu atakupa na yale usiyoyaomba. Huyu mwizi aliomba unikumbuke. Alifikiria mambo mawili, labda kwamba unikumbuke siku ya kiyama. Labda alifahamu mafundisho ya Yesu, aliyasikia. Alisema nikumbuke labda utakapofufuka na kuingia ufalme wako. Aliomba tu kukumbukwa siku zijazo, siku za mbeleni, wakati ujao. Lakini Yesu akamwambia, leo hii, leo hii utakuwa pamoja nami paradizoni. Yeye alifikiri ni miaka ijayo. Yeye alifikiri. Sasa kuna maombi ambayo utaomba, usifikirie kwamba Mungu atakupatia mwaka 2030. Huenda akakupatia mwezi huu wa tano, huenda akakupatia wiki hii, kama alivyomwambia leo hii. Unaweza ukaomba Mungu akakupatia zaidi. Mfalme Suleiman ama Solomoni aliomba hekima, aliomba hekima na busara. Mungu akasema, kwa vile umeomba hekima, mimi nakuongezea na mali. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupatia zaidi. Huyu aliomba kukumbukwa nyakati zijazo, huyu akasema leo hii. Mungu wetu ni Mungu wa nyongeza. Kuna mtu mmoja alishangaa, Alikuwa anaagiza bidhaa kampuni fulani, bidhaa wanamwambia labda kitu hiki hakipo, lakini wanamtumia fomu kwamba ujaze kitu mbadala. Hiki kitu hakipo ulipokiagiza, lakini tuna kizuri zaidi na cha gharama mara mbili zaidi. Kwa hiyo akajaza fomu, wakamtumia kitu hicho hicho kwa bei hiyo hiyo, ingawa kinanunua mara mbili. Wakamtumia mbadala ambacho ni kizuri zaidi kuliko alichoagiza. Na ulikuwa utaratibu wao ili wasimpoteze mteja. Ukituma viatu vya 20,000, ulivyotuma aina uliyotuma hawana, lakini wana vizuri zaidi vya 40,000, wanakutumia vya 40,000, unalipa 20. Sasa huyo ndo Mungu alivyo. Unaagiza vya 20,000, Mungu anakutumia vya 40,000 ambavyo ni vizuri zaidi. Huyo ndo Mungu, huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Sasa kwa mfano unaagiza TV yenye screen inchi 12, sivyo? Wenyewe sasa wanasema ya inchi 12 zimeisha, lakini tuna za 24, za inchi 24. Kwa hiyo wanakutumia ya inchi 24 tena, lakini unalipa bei ya inchi 12. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Huyu aliagiza tu nikumbuke. Yesu anasema sio mambo ya kesho, sio mambo ya baada ya kufuka. Leo hii tutakuwa pamoja paradizoni. Yaani Mungu anakupatia zaidi ya unachoomba, ili mradi uombe, usikae kimya. Kuna watu wanakuja kanisani siku ya Jumapili, wenyewe wako kimya, wanaangalia kwaya inavyoimba, wanasema hey, leo wamekuja na wimbo mpya, huu labda umetungwa na mkasa, yani lakini sasa umeomba. Mungu anataka kukupatia double lakini inabidi walau uombe na hiyo singo iwepo ili akupatie unachoomba mara mbili. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Kwa hiyo ukija usitazame tu, kuja na orodha, shopping list. Yaani ni kama umekuja kununua vitu. Shopping list, Mungu nataka hiki, nataka hiki, lakini shukuru kabla ya kuomba. Nataka hiki, nataka hiki. Yeye huenda akakupatia double na vile ambavyo ukuomba akakupatia. Mimi nilipokuwa naomba niwe padri, kuna vitu ambavyo sikuomba. Kuna vitu ambavyo sikuomba. Niliomba niwe padri, full stop. Niwe padri period. Niwe padri period. Lakini nikiwa hapa wakaniambia, nikaona barua kutoka kwa Askofu Mkuu Nkwande, utakuwa mratibu wa shughuli za walei kanda ya Ziwa. Mimi niliomba niwe padri lakini na ile nikaongezewa. Baadaye wakaniambia utasimamia kituo cha hija cha Kishomberwa cha Mtakatifu Yohane Maria Mzee, lakini mimi niliomba padri. Ndio ilikuwa ombi langu la kwanza, niliomba kuwa padri. Humo njioni mambo mengine yakatokea, mara najikuta PhD. Mimi niliomba niwe padri. Kwa unaomba hiki, Mungu anafanya nini? Anakuongezea kingine. Unaomba hiki, huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Lakini ili mradi uombe kitu fulani, uone Mungu atakavyokutendea. Katika muda wa ziada fanya kitu. Katika muda wa ziada fanya kitu. Hawa walikuwa na dakika za lala salama, wako msalabani dakika za lala salama. Huyu akaamua kufanya kitu. Akaamua kufanya kitu. Kwanza akamsaidia mwizi mwenzake, akampatia somo. Akampatia somo. Akamtetea Yesu. Ndio tunasoma Ayubu sura ya 42 mstari wa 10. Kisha Bwana akageuza uteke wa Ayubu hapa alipomwombea rafiki yake, alipowaombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Muda wa ziada fanya kitu. Muda wa ziada fanya kitu. Kuna mtu aliwahi kunipatia lifti, akasema twende kwake nimtembelee kila basi nikasema nitapitia, lakini sikuwa na mpango. Lakini alienda na speed sijawahi kuona. Akasema, Father Kamugisha, nataka nikuonyeshe benzi yangu inavyoenda. Yaani mimi nilikuwa niko huko upande wa abiria nashika breki, ingawa breki hakuna. Yaani unaona inavyoenda, unajaribu kushika breki, kumbe na breki zenyewe kula hakuna. Sasa baada ya kufika kwake akaniambia, Father, tumeokoa dakika 30. Nikamuuliza, Tumeokoa dakika 30, utafanya nini nazo hizo? Yaani alikuwa hajui azifanyie nini. Yaani ananiambia nimeokoa dakika 30. Yaani speed anayosema nimeokoa, lakini umeokoa ili kufanya nini? Tunakuwa na muda wa ziada, lakini muda wa ziada kufanya nini? Huyu yuko dakika za lala salama, dakika za majeruhi, zile ambazo wanaongezeaga wana mpira, dakika za nyongeza, zile za ziada. Alichokifanya akaokota kitu, akaokota somo. Ana mateso, anateseka, akaokota somo kwamba Yesu aliyesema Baba uwasamee, huyu ni mtu wa pekee. Akaanza kumkanya huyu mwenzake, akamtetea na Yesu. Ikawa ilivyotokea kwa Ayubu. Ayubu alipowaombea rafiki zake, alipowatendea mema, Mungu akampatia mara mbili. Hizi ni kanuni katika maisha. Licha ya kuchakalika, licha ya kuchapa kazi, unapowaombea wengine, unapowatendea wengine, Mungu anakupatia mara mbili. Ayubu yuko katika mateso, anawakumbuka wengine. Huyu mwizi yuko katika mateso, anamkumbuka Yesu. Na wewe katika shida, katika mateso, wakumbuke wengine walio na shida. Kwa mfano, wewe ni mwanafunzi, baba yake hajapata school fees, na una classmate mwenzako ambaye hajapata school fees, muombee na yeye apate. Licha ya kuomba wewe upate, muombee na yeye apate. Ukiomba unapata hata ya miaka miwili unapata hata ya miaka miwili, ili mradi hiyo ndo masharti. Muombee na mwingine. Unapopiga makasia ya mtumbi wa mwingine na wakwako unaenda mbele. Niliwahi kuambia, unapotatua matatizo ya wengine, Mungu anatatua matatizo yako. Hiyo ndo kanuni. Ayubu yuko kwenye mateso, alipowaombea rafiki zake, Mungu akampatia mara mbili. Na huyu alipata mbingu, si lele mama, kuna mambo positive aliyafanya. Akampatia honyo, akamkanya huyu, tendo la ukarimu. Lakini yeye akawa na imani kwa Yesu, akawa na matumaini kwa ufalme, akaonyesha upendo kwa Yesu, akamtetea, akasema huyu hana kosa, huyu hajafanya lolote. Hapo mambo yake yakapita. Leo hii tutakuwa pamoja paradizoni. Alitegemea iwe kesho, iwe kesho kutwa, iwe mtondo mtondogoo, lakini akasema leo hii. Fundisho lingine ambalo tunalipata, ratiba yako si ratiba ya Mungu. Mwambie jirani yako, ratiba yako si ratiba ya Mungu. Ratiba yako si ratiba ya Mungu. Huyu alikuwa na ratiba kwamba unikumbuke siku za mbeleni, unikumbuke siku ya kiyama, unikumbuke ukifufuka. Huyu akasema leo hii, maana ratiba ya Mungu si ratiba yako. Tunasoma Isaya sura ya 55 mstari wa 8 hadi wa 9. Wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si zi juu sana kuliko njia zenu. Kuna boriti la chuma, boriti la chuma. Buibui alikuwa anatengeneza utando wa kukamata inzi, boriti zuri sana. Akaja mjenzi wa madaraja akaliona hilo boriti la chuma, akapiga piga utando wa buibui, akasema hili naenda kulitumia kujengea daraja. Buibui alikuwa anasema ratiba yangu ni kutumia hii, ni kutumia ratiba yangu. Maiki imefufuka. Na hili ni somo Mambo yako yakiwa chini chini, ghafla yanaenda hivi. Mambo ya mwizi alikuwa chini chini, ghafla anapata mbingu. Maiki na matatizo, ghafla mambo yanaenda. Mungu wetu wakati mwingine ni Mungu wa kushtukiza, ni Mungu wa surprise, ni Mungu wa ghafla. Kila kitu kitusaidie katika maisha. Kila kitu kifanye nini? Kitusaidie. Sasa yule buibui akasema hiki chuma kitanisaidia. Kumbe mjenzi ana jambo zuri la kutumia hicho chuma. Ndivyo Mungu alivyo. Wewe unafikiria madogo, Mungu anafikiria makubwa. Ratiba yako inaishia kesho kutwa, lakini ratiba ya Mungu inaishia mbali. Wewe ratiba yako unasema nitaishi umri labda wa miaka 60, lakini Mungu anasema Utapiga hadi 100, utapiga hadi 97, utazidisha na hiyo. Ratiba ya Mungu si ratiba yako, na ratiba yako si ratiba ya Mungu. Mungu anatupangia makubwa, hata mipango yetu isiwe midogo midogo. Mungu anatupangia makubwa. Ratiba yetu si ratiba ya Mungu. Ningependa nimalizie kula matunda ya ulimi. Naomba tuseme kula matunda ya ulimi. Ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua. Wanaopenda kuutumia watakula matunda yake, watakula matunda yake. Huyu alikula matunda ya ulimi, alikula matunda ya ulimi. Anateseka, yuko msalabani, lakini akasema maneno mazuri kwa ndugu yake, akasema maneno mazuri kwa Yesu, akala matunda ya ulimi, akakumbukwa, akala matunda ya ulimi. Unajua hawa wezi walipotundikwa msalabani, kawaida walikuwa wanawakata ndimi ili wasitukane watu, na waliwavunja miguu ili wafe haraka. Sababu ya kuwavunja miguu, wengine baada ya kutundikwa msalabani walijaribu kujiegemeza kidogo kwa kufanya hivi. Unajua miguu ikikaa imenyoka sana ilikuwa ni rahisi kuchoka. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivi ili kulegeza mwili kidogo. Ndio maana walikuwa wanawavunja miguu ili wasilegeze mwili. Walikuwa wanavunja miguu ili wasilegeze. Walikuwa wanalegeza kidogo, anafanya hivi, anatulia na anaanza kutukana. Ndio wengine walikuwa wanakata ndimi. Na huyu mwizi mwingine aliyemtukana Yesu alikuwa katika namna hiyo, lakini huyu akala matunda ya ulimi, akala matunda ya ulimi, akautumia ulimi wake vizuri. Ulimi unabariki, ulimi unalaani. Ulimi unabariki, ulimi unalaani. Naomba tutumie ulimi vizuri. Kuna mtoto mmoja mama yake alimwambia, wewe fumba mdomo, kaa chini. Akasema, mama, ilikuchukua miaka 2 kunifundisha kuongea na inakuchukua sasa miaka 16 kuniambia nifumbe mdomo. Katoto kama kajaongea, wazazi wanakuwa na kataongea, kataongea, kanaongea neno moja kanalikosea, wanafurahi, kameanza kuongea. Sasa ameanza kuongea, wanasema fumba mdomo. Sasa kitu kikubwa si kuongea, unaongea nini? Huyu alikuwa anaongea maneno mazuri kwa sababu miujiza iko midomoni. Ukishaomba nenda chakalika, nenda fanya kazi, muujiza utatendeka. Huyu akaomba akasema nikumbuke, na akala matunda ya ulimi, akala matunda ya ulimi. Mwambie jirani yako kuna matunda ya ulimi. Mwambie tena kuna matunda ya ulimi. Sasa unapokuja kwenye kipindi hiki, kuja unataja vitu, nitafanikiwa, nitakaloomba Mungu atanisaidia, na utakula matunda ya ulimi, kwa sababu neno linaumba, neno linaumba. Ndio maana Bikira Maria alisema vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Hata leo hii tunamuita mbarikiwa. Hata leo hii kanisa hili ni msimamizi wa kanisa hili, Mater Misericordiae. Vizazi vyote wataniita mbarikiwa, na akala matunda ya ulimi. Neno linaumba. Ukiwa dhaifu sema mimi ni shujaa. Neno linaumba, kula matunda ya ulimi. La mwisho, mwizi huyu alivunja rekodi, maana haijaonekana kama mwizi mpaka kaiba vitu. Kuna padri alikuwa anaongea, anahubiri, mtu anasema father, father, ngoja nikutonye. Kuna vijana wale watano unaowaona ni wezi. Father akasema kama ni wezi wanajua kufungua milango, watafungua mlango wa huruma wa Mungu. Sasa huyu akavunja rekodi. Mimi naomba mwaka huu na sisi tuvunje rekodi. Kama ni mwanafunzi, huenda mwaka jana ulipata B, masomo mengi ulipata E, vunja rekodi, pata A. Huenda mwaka jana ulisali mara 30 kwa mwaka, naomba mwaka huu vunja rekodi, sali Jumapili 52, vunja rekodi yako. Unajua wanambio waga wanaweka rekodi, labda amekimbia maili kadhaa kwa dakika fulani.
Na wakati mwingine anavunja rekodi yake aliyoiweka, lakini wakati mwingine anashindwa kuvunja rekodi yake. Naomba sisi tutafakari, mwaka jana umeweka rekodi, sasa vunja rekodi yako. Umeweka rekodi hata ya kuja kwenye kipindi cha saa ya kuchota baraka, uliweka rekodi. Sasa vunja rekodi uliyoiweka mwaka jana. Naomba kila mtu avunje rekodi. Unaingiza labda kwa siku kiasi fulani cha fedha kwenye biashara yako kwa siku, vunja rekodi, vunja rekodi, na kuomba uvunje rekodi katika biashara yako. Vunja rekodi, vunja rekodi ya kushukuru, vunja rekodi ukiwa na mwenzi wako wa ndoa, vunja rekodi ya kusema neno na kupenda, vunja rekodi, vunja rekodi. Huyu mwizi aliiba mbingu. Ngoja niwaambie, ngoja niwaambie, tuvunje rekodi ya kushukuru. Kinachonishangaza hata nilikuwa na tafakari, Adamu na Eva, Mungu aliwapatia bustani. Adamu na Eva, Mungu aliwapatia baraka na neema, akawapatia wanyama, akasema ni mali yenu itawale, akawapatia vitu, resources. Lakini shetani hakuwapatia chochote. Shetani aliwapatia maneno na wakamsikiliza. Yaani shetani alisema Mungu anawadanganya, anajua mkila mtakuwa kama yeye. Akawapiga maneno wakamwendea yeye, akawapiga maneno wakamwendea yeye. Huyu aliyowapatia rasilimali, aliyowapatia mali, wakamwacha. Na hii inaweza ikatokea katika familia. Mtu mwingine amemsomesha mtoto wa kaka yake mpaka chuo kikuu, anakuja mtu toka pembeni anampiga maneno anaanza kumchukia aliyemsomesha. Yaani huyu hajamsomesha, hajampatia karo, amempiga maneno. Twende kwa wenye ndoa. Unaweza ukakuta ni mwenye ndoa huyu amechakalika, amempatia vitu, anatoka jirani hajampatia chochote, amempiga maneno amempiga maneno akaanza kuona huyu aliyempiga maneno ni wa maana sana kuliko huyu anayempatia kitu. Shetani ndivyo anavyodanganya hivyo. Shetani aliwapiga maneno Adamu na Eva, wakamwacha Mungu anayewapatia neema, wakamwacha Mungu anayewapatia baraka, wakasikia maneno hayo. Mungu amekupatia hewa oxygen, Mungu amekupatia ulichonacho. Sasa anakuja mtu asema, ah, Bwana, kwa nini tutoe sadaka? Si kanisa lina hela ya kutosha? Nini kama unaongeza maji ziwa Victoria? Anakupiga maneno unakubali lakini Mungu anayekujalia hicho kitu unakataa. Na ndio unaona huyu mwizi upande wa huku alianza kupiga maneno. Shetani ni mpiga maneno, anaitwa baba wa uongo, baba wa uongo. Lakini Yesu anafanya vitu vinaonekana. Naomba mwaka huu vunja rekodi, vunja rekodi ya kushukuru, vunja rekodi ya kusali, vunja rekodi ya kuchakalika, vunja rekodi ya kutafuta. Uwe mwaka wa kuvunja rekodi. Mwambie jirani yako vunja rekodi, mwambie tena vunja rekodi. Naomba tuvunje rekodi mwaka huu, tuvunje rekodi. Hata kama umedondoshwa hujasaulika, kama umeangushwa, Mungu hajakusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.